Ghafla mwanakwaya mmoja ambaye kwao ni Tunduma akatualika nyumbani kwao. Alafu tulipofika nyumbani kwao akatuambia twende tupate, ilikuwa ni lunch. Muda wa kwenda nyumbani kwao, wakati tunapita tunatembea, tumefurahi, tunaenda kula, kumbe mwenzetu ndani ana mambo moyoni, na ilikuwa tunavuka mwaka hivi hivi. Wakati tunatembea kwenye ile njia ya kwao, kulikuwa na miti mipapai. Unajuaga mipapai na kielele cha kuota ovyo ovyo. Mipapai imeota kwenye njia ya kuelekea kwao, na alipofungua mlango wa kwao, mojawapo ya nyumba za matofali mabichi, akakuta mipapai mingine imeota kule ndani. Alafu alipoitazama namna hii, mimi nilikuwa namwangalia, nikaona sura yake imebadilika. Alafu akatutambulisha akasema, tulikuwa wengi kwenye familia yetu, lakini ndani ya miaka 5 baba, mama na kaka zetu wengine na ndugu zetu wamefariki na hatuelewi nini kinachowaondoa. Kwa hiyo nimebaki mimi na dada yangu ambaye naye ameolewa Zambia. Alafu aliposimama, nilipomwangalia zaidi, nikaona machozi yanatoka, nikajua leo pilau haliliki. Na ndipo alipoimba maneno haya: jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu, na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi tunaishi mbali.